Kwa leo tunazungumza hilo agano ambalo sisi tunaishi ndani yake. Tusome kitabu cha Wakorintho wa kwanza 11:23 mpaka 26. Wakorintho wa kwanza 11:23 mpaka 26. Ninasoma kwa jina la Yesu Kristo. Naomba tuseme wote amina. Tuseme wote amina. Kwa maana mimi nalipokea kwa Bwana nililowapa nanyi ninyi, ya kuwa Bwana wetu Yesu usiku ule aliyotolewa alitoa mkate, naye akiisha kushukuru akaumega, akasema, huu ndio mwili wangu ulio kwa ajili yenu, fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Na hivi hivi baada ya kula akakitoa kikombe akisema, kikombe hiki ni agano jipya katika damu yangu, fanyeni hivi kila mnywapo kwa ukumbusho wangu. Mstari wa 26, maana kila mlapo mkate huu na kukinywa kikombe hiki, mwaitangaza mauti ya Bwana hata ajapo. Ni Bwana asifiwe. Wangapi wanaamini Yesu ni Mungu? Maana kama Yesu asingelikuwa ni Mungu tusingekuwa hapa, wasingekuwa na haja ya kupiga kelele hapa. Tunamwabudu Jehova Mungu wetu aliye hai, ambaye alifanyika mwili akakaa kwetu, na tukauona utukufu wake kama utukufu wa mwana kondoo, kama wa Mungu mwenyewe. Jamani, haleluya! Kwa Yesu yeye kupitia damu yake mwenyewe akafanya agano na wanadamu, na hao wanadamu ndio ambao walipokubali hilo agano lake ndio wakafanyika kuwa kanisa, na hilo kanisa ndilo alilosema Yesu nitalijenga na hata malango ya kuzimu hayatalishinda. Hebu sema agano la ajabu lililotabiriwa. Hebu sema agano la ajabu lililotabiriwa. Tusome Yeremia 31:33.
Biblia Takatifu inasema Yeremia 31, Yeremia 33 mstari wa
31:33.
31 33. Biblia Takatifu inasema, bali agano hili ndilo litaofanyika na nyumba ya Israeli
Basi agano hili ndilo litakalofanya na nyumba ya Israeli
baada ya siku zile, asema Bwana,
baada ya siku zile, asema Bwana. Yaani maana baada ya siku zile, maana yake baada ya siku za agano la kale, agano nyingine, atafanya agano jingine jipya, anasema Bwana. Ye
kwa maana mtanijua wote tangu mtu aliye mdogo,
Uko sawa sawa mzee? Yangu ndani yao
na katika mioyo yao nitaandika.
na katika mioyo yao nitaiandika. Sikiliza, agano lile la kale sheria ziliandikwa kwenye vibao vya mawe, iliandikwa kwenye vibao vya mawe. Na mnakumbuka kama ukiulizwa andiko lolote kwamba kwenye Biblia ni maandishi gani aliyoandika Mungu mwenyewe tofauti na maandiko mengine yote, ni zile sheria, ni zile amri ambazo Musa alipokwenda kwenye ule mlima, alipokuwa kwenye mlimani, Mungu alichukua vile vibao au yale mawe akaanza kuandika mwenyewe kwa mkono wake. Kuna mtu ananielewa hapa? Jamani, amina. Kwa hiyo yeyote anayehitaji kujua anakwenda kuchukua vile vibao anasoma. Ndio maana vilikuwa vinahifadhiwa kwenye sanduku la agano. Ama sisi hatuvai rozari wala tasbihi wala misalaba wala macheni yenye misalaba, kwamba tuanze kutukumbusha kwamba sisi ni Wakristo. Hatukumbushwaje Ukristo wetu na cheni wala pete. Hatukumbushwaje Ukristo wetu kwa kuona alama za misalaba. Maana Kristo ameandika sheria ndani yetu, ameitoa kwenye mbao, ameandika ndani yetu, ametoa kwenye mawe, ameandika ndani yetu. Ndio maana tuwe nyumbani, utakatifu ni pale pale; tuwe sokoni, utakatifu ni pale pale; tuwe chumbani, wokovu wa Yehova uko pale pale; tuwe barabarani, kwenye mwendo kasi, hofu ya Mungu.
Nioni tuko kwenye mwendo kasi, amevaa amekaa pembeni yangu binti ambaye amechanganyikiwa, ambaye amevaa nguo za usiku baada za mchana, amechanganyikiwa, amevaa nguo za wadogo zake, amekaa pembeni. Hata kama mwili wake ungelikuwa hapo nje. Sikiliza, tuliokombolewa na damu ya Yesu Kristo tunatembea na uwepo wa Bwana, hatutembea na roho wa Bwana, wala hatupati shida kuvunja shingo. Sio mimi naishi. Haleluya! Ndio maana tuliokombolewa na damu ya mwana kondoo, damu ya mwana kondoo tulipoiruhusu ndani yetu imetuzaa upya, ikaweka ndani yetu asili ya uungu. Maneno yetu yamejaa umunyu, maneno yetu yamejaa utukufu wa Bwana, matembea yetu imejaa utukufu wa Bwana. Oh, matendo yetu yamejaa utukufu wa Bwana. Tuwe nyumbani, tuwe njiani, popote. Nakupa pole unamtokaga mke wako huko kwenye chumba cha siri. Ukijua Mungu yupo kanisani tu kwa mchungaji Matei, mchungaji Matei yuko yeye tu, unaweza ukafanya chochote. Jamani, Bwana asifiwe. Tuliokombolewa ndani ya agano, ndani ya meza ya Bwana. Ndio maana asubuhi ya leo unaposhiriki meza hii na ukumbusha ukutane na agano jipya, ukutane na agano jipya, ukutane na agano jipya. Bwana andike agano ndani yako, Bwana andike agano ndani yako, na hilo agano ni wewe na ile damu ya msalaba.
Haleluya. Jambo lingine, Agano Jipya inatupa kibali cha kuingia mbele za Mungu bila kizuizi. Tunaposhiriki meza hii ya Bwana, nisikilize mwanaume ambaye uko mahali hapa na dada yangu yuko mahali hapa. Tunaposhiriki hii meza ya Bwana inatukumbusha, tunakutana na kibali cha kibali. Hebu sema kibali.
Fanya yote kwa ajili yetu, anateseka kwa ajili yetu, anahukumiwa kwa ajili yetu, anatukanwa kwa ajili yetu, anaona aibu kwa ajili yetu, anaachwa kwa ajili yetu, anakimbiwa kwa ajili yetu. Si tumetulia tu, si tumetulia tu, gari linaenda, gari linaenda, na hatimaye tunaliona kwenye lango la jiji la Yerusalemu.
Mwambie tunaishi digitali wewe. Agano Jipya ndiyo digitali yenyewe.